Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: ni mara ngapi unaweza kumpa mtu nafasi ya kujisahihisha ama kumsamehe?
Mm.
Ni mara ngapi? Kwa sababu Waswahili wanasema kufanya kosa sio kosa.
Kosa,
Majanga zaidi ni ile kurudia kosa, ndio majanga, ndio kurudia makosa.
kurudia kosa.
Sasa nikasema leo nikija na swali, ni mara ngapi mtu unaweza kumpa mtu nafasi ya kuweza kujisahihisha?
Mm. Mimi nataka aanze, unajua, au kabla ya huyu nataka aanze kaka yule kule.
Eti mheshimiwa,
Binafsi mimi nadhani ni mara mbili tu, kwa sababu naamini mtu anapokosea mara ya kwanza kosa moja ama kosa linalofanana na kosa la pili, anapokosea mara ya kwanza alafu likatokea tena mara ya pili, unaamini kwamba ni intentional, yaani amefanya kwa makusudi, sio kwamba ni kwa bahati mbaya tena.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana mtu anaporudia kosa mara ya pili, hata kama ni adhabu, mara ya kwanza ulimsamehe ukaona kwamba tu either ni makosa ya kiubinadamu, kwa sababu of course tunaamini binadamu, no one is perfect, hakuna ambaye amekamilika. Kwa hiyo atakaporudia mara ya pili kosa lile lile, hata mimi naamini kwamba amefanya makusudi.
Eh.
Kwa mfano, nikaamua kumkanyaga tu bwana mkubwa hapa sasa hivi, anaweza nikamwambia I'm sorry, ni bahati mbaya nimekukanyaga. Nikirudia mara ya pili, ataambia brother that hiyo ni makusudi sasa. Kwa hiyo mimi naamini mara mbili inatosha sana kufanya decision katika kosa mtu ambalo amelitenda.
Kosa inategemea na mtu na mtu. Kweli kuna mtu mwingine anaweza akafanya hata mara 10.
Ukamsamehe.
Hajui. Yeye, yani sio kusamehe wewe.
Mm.
Yeye hajui kama lile ni kosa nalolifanya.
Mm.
Nadhani kuna jinsi ya kumsamehe mtu. Utamsamehe mara ya kwanza, mara ya pili, lakini kuna kile kitu ambacho utakifanya sasa akiunaona anarudia kosa lile kila siku.
Mm.
Kuna kitu ambacho utakifanya ambacho kitamfanya na yeye afikirie, kwa sababu ukimsamehe tu mtu ana relax, nimekusamehe, haya, amenisamehe. Lakini yeye kufikiria kwamba lile kosa limekuumiza kiasi gani wewe, hafikirii.
wewe unatumia njia gani kumsamehe mtu kwa mfumo ambaye anaweza akajifunza mwenyewe?
Kwa
Inategemea.
inategemea sasa, ndio utuambie wengine tupate faida na sisi.
Inategemea, tuambie na sisi tujifunze hiyo, maana hatuja
Yaani mfano naweza nikanuna.
ndio. Anaona basi hiyo anaweza akakalisika.
Yaani unaweza mara ya kwanza ukamwambia haya nimekusamehe, akaenda.
Una kwa mfano
Mara ya pili akafanya kosa lile lile na anakuomba msamaha very sincere, nimekusamehe. Kwa kweli mara ya tatu inabidi sasa uweke ile action kwamba see, hapana, umezidi.
mnuno mkali. Mm.
Unaweka kile kitu ambacho unajua kabisa kitamuumiza, kitamfanya afikirie jinsi gani umeumia na wewe, ili asirudie tena.
Hakuna kiwango cha kumsamehe mtu, kwa sababu kwa sisi Wakristo tumeambiwa tusamehe mara 7 70,000.
Cha kumsamehe
Kwa hiyo mimi lakini pia tunapozungumzia msamaha lazima tuwe specific kwamba ni nani ambaye anasamehewa.
Eh.
Kwa mfano kwa mtoto unamsamehe mara ya kwanza, mara ya pili inabidi uchukue hatua za kumwadhibu ya viboko, sababu hata Biblia inasema usimnyime mtoto viboko. Lakini pia hakuna kiwango kinachofaa hasa kuwekwa kwa ajili ya kusamehe mtu. Mimi nafikiri tusameheane kila tunapokoseana,
Eti
na
tusameheane.
dada, eti hamna kiwango wa kusameheana.
adhabu tu.
Wewe unakubaliana na mheshimiwa vile vile anasema
Yeah, nakubaliana.
kwamba unasamehe kila wakati, mtu anakosea nasamehe, nakosa nasamehe, nakosa nasamehe.
Hapana, yaani unajua inategemea na kosa lenyewe na inategemea na mtu mwenyewe. Kwa kweli unajua kuna watu wengine wanaweza kafanya kosa, mwingine anafanya kosa makusudi, mwingine anakujaribu, mwingine anakuwa hajadhamiria, lakini ndivyo jinsi ndivyo alivyo. Lakini jinsi ya kumpa mtu nafasi ya kumsamehe, mi nahisi kwa kawaida tumezoea ni mara mbili, na mimi kwa kweli waga ni mara mbili, yaani
We,
Ehe.
nikikosea, yani kwa kweli sizidishi zaidi ya hapo, kwa sababu unajua watu siku hizi, yani mtu anajua fikiri jinsi gani anapofanya hicho kitu, awaze huyu mtu nimemkosea kaka, nisamehe mara ya kwanza, mara ya pili tena narudia, na maana sio kwamba mtu aelewi, yani unajua
unaona
Jamani, si kuna kujisahau.
hapo hapana kujisahau jamani.
unateleza tu.
Mm.
Yaani kwa mfano, yani mimi naona kwa mfano, unajua by professional mimi nasomea uhasibu.
Eti, ehe.
Kwa mfano ashumi labda mimi nimeajiriwa kwenye kampuni fulani, mimi ni mhasibu.
Mm. Mara kwanza ukaiba ukasamehewa.
Mara ya kwanza sasa umeona. Mara ya kwanza labda nimeandaa taarifa ya fedha ambayo ina mapungufu. Umeona kampuni ikaona ikasema kabisa kwamba mhasibu hapo umeenda kinyume na taratibu za kimahesabu. Sasa mara ya pili ukatengeneza tena taarifa ya fedha ambayo pia ina mapungufu ya kiprofessional ya kiuhasibu. Sasa unategemea nini kampuni ichukue hatua gani?
Na mara ya tatu tena
Mara ya tatu sasa kampuni inazidi kufanya, yani kampuni inazidi kuingia hasara.
Kibarua tu kinakuja aisee.
Sasa umeona hapo kwamba kampuni lazima ifanye maamuzi haraka sana ya kumbadilisha mtu kwa ajili ya kuiokoa image ya kampuni.
na kampuni
Hapo tunarudi pale pale kwamba inategemea na aina ya msamaha.
ndio
Wewe ukaniambia kwamba unaiba milioni 100 tukuvumilie, unaleta hasara, tukusamee mara 7 70, haiwezekani.
we,
Eti wewe kaka ni
Inategemea na kosa.
Kuna mwingine ila almost ni mara mbili mtu unampa nafasi.
yani watu wanasimamia mara mbili.
ngoja, kwa mfano mimi ni girlfriend wako, Umenikuta nimecheat.
Unetunukiwa hiyo sasa.
Nimechiti mara ya kwanza, unanisamehe?
Kwa Kiswahili kuchiti hiyo ni
Sasa kuchiti ujue kudanganya.
Usaliti,
Yaani kutoka na mtu
ndio.
Usaliti.
mwingine wakati kusaliti.
kuchipuka,
Nani kasema
Kuchepuka ni kuchepuka.
Usaliti.
kuchipuka.
kuchepuka?
Kukatia kucha,
Kuchepuka, kukatia kucha za wapi na wewe?
nasikia kama kukatia kucha.
Hapo inategemeana kuchepuka huko kumetokea kwa vigezo vipi.
Ehe. Ah, nimechepuka, nimechepuka.
Na unaona kweli kabisa inaenda kule, unaona manyoya ndege. Unafanyeje sasa?
Hapo msamaha unakuwa ni mgumu kidogo.
Unaona? Twende tukatazame leo ile miondoko ya muziki ya hip hop kwa ile mwanamuziki yetu PDMC. Twende mabe.
Hip hop, hip hop unajua ile mtu anaweza akajua ni hippopotamus.
Hip hop, hip hop.
Hebu sema hip hop.
Hip hop. Hiyo hiyo sasa hiyo. Muziki ya vijana utajuaje? Twende basi.
Yeah, P the MC, Minibuzz. Yeah. Ah, inaweza tokea mwenzio akakukosea, lakini ukamsamehe kwa kuwa amejitetea, labda amekufanyia kosa kubwa, usipime, ila kwa moyo wako mzuri ukampa nafasi nyingine. Ya swali sasa, je, hizo nafasi akikosea sana mwisho kumpa mara ngapi? Tuseme kwamba je, kuna kiwango cha kuishia au mwisho pale wewe mkosewa unapojisikia? Maana wengine makosa kila wakati, idadi haishuki, kila kukicha na panda chati. Sasa tuambie, ni mara ngapi akizidi kukosea hutomwongezea nafasi?
Aya, unaona vile pia inadondosa mistari yake, unatamani hata iendelee tena. Lakini tunekatisha kwa sababu mada yetu bado inaendelea.
Mtu anapokosea inabidi utengeneze mbinu za kumsaidia yule mtu ili asiweze kurudia tena lile kosa. Ya, kwa mfano kuna adhabu, kama ni mtoto mdogo utamchapa, kama ni mtu mzima uweze ukamchapa. Sasa utafikiria namna ya kufanya. Labda kwa mfano ni
Au ndo unamnunia.
Unatumia njia mbadala.
ya, kwa mfano kama basi ukipata njia nzuri, kwa mfano labda kupunguza labda matumizi nyumbani, ya, hii inaweza ikasaidia pia mtu akajua kweli hapa nimekosea.
Na
We,
Siku
watoto.
Hivi kwa mfano
nyingine
matumizi.
ukipunguza matumizi nyumbani, mimi si nitajua mume wangu hana tu hela sasa hivi.
Watoto. Na
hapana.
Hapo
Kwa mfano
watoto.
Sasa hapo unachepuka hapo sasa.
anaendelea na makosa.
Na watoto.
Eh?
Sasa umeona hapo, yani kwa mfano alivyosema kwamba
Na hapo kuna watoto.
Eh.
yani akaona kwamba kupunguza matumizi nyumbani itakuwa ni njia sahihi sana ya kuzuia lile tatizo. Sasa ukizuia matumizi nyumbani, mama watoto naye anachepuka sasa, anatafuta na
Anapewa nyingine.
Anaenda kuleta matumizi.
mimi nadhani ukiwa na principle moja, ukiwa na principle moja kwamba mimi principle yangu ni hii, kama mimi na girlfriend wangu kwa mfano, just assume, nikamwekea msimamo kwamba mimi bana, mimi si nitakapokukuta ukiwa una cheat, nitakapokuona una cheat, sitakuwa tayari kuvumilia makosa unayoyafanya. Nikamkuta mara kwanza pengine labda amecheat, naweza nikaassume kwamba labda ni makosa ya kibinadamu kwa sababu naye ni binadamu, naweza nikaassume hivyo kwamba ni makosa ya kibinadamu, lakini mara ya pili tena nikakuta kwamba amecheat tena. Sasa nitasema ni binadamu gani wa aina hii sasa, kwa sababu namueleza kitu kile kile anakirudia. Kwa mimi nadhani mara mbili katika kumsamehe mtu nadhani inakuwa ina mantiki sana, kwa sababu utakuwa umegundua kosa la mara kwanza, kosa la mara pili, na njia alizo mara kwanza amefanya labda kwa bahati mbaya, ukashumu kwamba ni kwa bahati mbaya, lakini mara pili kosa lile lile, naamini kwamba yani I think kwamba ni intentionally made.
Eh.
Kwa hiyo yeah.
Ehe, dada hapo.
Mi naona watu wanasema kwamba kipimo cha kosa kumsamehe mtu labda inategemeana na kosa, lakini pia muda mwingine inategemeana na mtu, kwa sababu kama ni mama yako mzazi amekukosea na anakulea, anakusaidia, amekukuza tangia kuwa mdogo mpaka umekua, lazima hakutakuwa kuna kipimo hapo, lazima utakuwa unamsamehe sababu ni mzazi wako.
Eh.
Lakini kama ni mtu tu wa kawaida amekukosea, unaweza hapo ukampimia kipimo.
Ama ukanuna.
Sasa mama akiwa anakukosea kila siku unafanya nini ili mama ajue kwamba anakukosea?
Nakalisika.
Naongea naye, siwezi kumkasirikia kwa sababu ni mzazi wangu. Kwa hiyo nakaa naye chini namwambia mama, hichi na hichi ulichokifanya sijapenda. Kwa hiyo naomba ufanye hivi na hivi na hivi kama mimi mtoto wako. Tena akinisikiliza hapo nafurahi.
Naona sasa inazungumza vizuri kabisa. Kuna makosa ingine inaweza ikatokea. Ukasema labda ili usamehewe unamsingizia mtu mwingine. Tena mtu hata simjui. Sasa Setani ndweni au setani bwana hata sijui.
Na mara nyingi tunasingizia shetani jamani.
Wewe unasingizia ati setani imekuja mara kosa ya jina ya nani? Hiyo kosa ni ya kwako wewe.
Lakini unasema kosa ya jinai.
Eti kuna jamaa pale anasema kwa mfano kampuni unaikosea mara ya kwanza, mara ya pili alafu anakufukuza. Kama ikikufukuza ujue kampuni ina roho mbaya. Unajua kusamehe. Maana yake wanasema kipimo ya makosa ya kusamehe hamna. Unasamehe tu ingawa. Kwa wale pale mko mbali naona toa hoja yako hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook. Wewe unasamehe mara ngapi? Unaweza kumpa mtu nafasi mara ngapi ya kuweza kujisahihisha akae vizuri? Andika hapo. Na kama unataka kujua kesho sitakuwa wapi hapa mkoa wa Kilimanjaro, utaona hapo kwenye kurasa yetu ya Facebook tumeandika hapo. Na pia kama unataka kutufuata kule kwenye Instagram, si ndio?
Ehe.
Leo naweza kuhitaji msingi.
Instagram.
Hiyo sasa. Nilikuwa nasema kilogramu mara ya kwanza. Unaenda pale unaandika minibuzz TZ, yani minibuzz TZ. Kwa vijana wanasema hiyo.
Na hapo utaweza kutoa michango yako au kama una kitu chochote ambacho unataka tuje tukijadili.
Unaweza ukatoa. Unaweka pale. Na hoteli ambayo sisi tunafikia kwa hapa mkoa wa Kilimanjaro Ngara, tunafikia pale Kisi Hotel.
Kiss Hotel.
Kuna merenyeta, upepo mzuri.
Kuna meremeta Masai.
Na hata umbu hamuna hata moja.
Sema kuna meremeta basi ili tumalize.
Kuna merenyeta, meremenyereta. Hiyo Kiswahili hiyo. Hapo ndio pahala na kama. Kifika pale huduma yote inapatikana vizuri Ngaraito. Kwa leo mimi na mtasakaji mwenzangu tuna
Hatujaenda kwenye bus pop Masai, una haraka sana.
bana, nataka nikatishie fasita fasita.
Twende kwanza tukaangalie mini bus pop, na mimi nasema mini bus.
Nimeona inakuvutia.
Twende kwenye bus pop alafu tutarudi tumalize. Masai na wewe una kiherehere mno.
Ya twende basi ya.
Karibu katika kipindi cha Minibuzz. Leo tupo Moshi. Mada yetu ya kesho inasema uwepo wa viwanda nchini Tanzania kutaathiri vipi ubora na bei ya bidhaa?
Yaani viwanda vikiwepo, yani kwanza biashara pia watu wanapata nani ajira
Kwa maana sehemu nyingi ambazo zina viwanda zina maendeleo kuliko ni sehemu ambazo hazina viwanda kwa wingi.
Viwanda vikiweko vingi na uchumi unakuwa juu,
na bidhaa pia zinapatikana. Yaani kwa ugumu wa biashara hutapatikana tena.
Na sisi pia vijana yani itaweza tusaidia zaidi yani, kwa sababu wengi hawana ajira na nini.
na hali ya Watanzania itakuwa tofauti tofauti na sasa hivi viwanda havipo.
Asante sana kwa hiyo bus pop Masai, tunamalizaje?
Sasa kama unaweza sema tunamaliza sasa kwenye basi popote tayari. Sina ingine ya kusema zaidi ya kuambia tembeleeni Bongo 5, msome habari moto moto, na kipindi yetu inapatikana hapo Bongo 5.
Na wasiache wakija Kilimanjaro wafikie Kiss Hotel.
Ndio. Kisi Hoteli. Na hapo ukienda hapo kwenye mitandao ya kijamii, ukiingia YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.